Yes, mambo ni vipi? Kama kawa, we back again kwenye industry. Mimi naitwa Brens, hii hapa ni Global TV. Leo nimekuletea story kuhusiana na Diamond Platnumz akiwa huko nchini Ivory Coast baada ya yule mchizi ambaye anatokea pande hizo kutembea takriban masaa 6 ili kuweza tu kumfikia Diamond Platnumz sehemu ambayo amefikia. Sasa imekuwa ni story kubwa sana kwa upande wa huko pamoja na Afrika kiujumla. Lakini mchana wa leo kuna video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo ikionyesha mchizi fulani hivi akiwa amelala chini huku akiwa amejifunika, na inasemekana alikuwa anahitaji kukutana na Harmonize ndipo atakapofunua uso wake ili aweze kuonekana. Kwenye video hiyo kuna mbuzi ambaye anaonekana akiwa amevalishwa kitambaa fulani hivi ambacho kimeandikwa zawadi ya Harmonize, alafu pale chini ameandika Konde Gang. Sasa video hii imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kulikuwa na watu pale ambao walikuwa wakielezea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea pale kwamba mchizi huyo ametoka Mtwara na ametembea takriban siku 3 bila kula, yani hapo alipo hana hata nguvu ya kutembea. Na kwa mujibu alichokuwa wakikisema ni kwamba mchizi amesema hawezi kufunua uso wake mpaka pale atakapokutana na Harmonize. Na kuwekea video hiyo hapo uicheki, halafu tunaendelea nini ambacho kimehappen baada ya mchizi huyo kulala hapo akiwa na washikaji wamemzunguka pamoja na mbuzi wake. You understand? Let's go.
Ya nani? Ya Harmonize. Ona huyu mtu kumuona Harmonize.
Oa jamani bana, msogee hivyo huko kidogo.
Jicho la kwanza kufumbua jamaa mpaka onane na nani? Na Harmonize. Zawadi kwa ajili ya nani? Ya Harmonize.
Kwa hapa amesema afungue jicho mpaka muone Harmonize.
Harmonize. Jicho la kwanza muone nani? Harmonize.
Now
Wamekuja maaskari wameshindwa kuonana naye. Ameongea nao tu kisuki kimya kimya hivyo.
mpaka muone Harmonize. Kwa hiyo ndio zawadi yake.
Lakini ni zawadi kwa ajili ya nani? Ya Harmonize.
Harmonize. Na huyu mbuzi
Chakula cha mchana ni Harmonize kaletwa zawadi, mtu katoka Mtwara kutembea kwa miguu mpaka hapa Dar es Salaam. Unadhani ni kitu kidogo hicho?
Yaani amesema chakula cha mchana anakula na Harmonize, chakula cha jioni anakula na Harmonize.
Wewe tu ukiambiwa tembea kutoka hapa Moroko kwenda Bunju huwezi. Lakini ukatembea kutoka Mtwara siku 3 ajara. Ndio maana nataka ale chakula.
Mimi naitwa Steve White, hebu nilikuwa naomba unichukue na mimi.
Huyu hapa. Mwenye naye yuko hapo. Kwa hiyo msiwaze kabisa. Hii ni zawadi kwa ajili ya nani? Ya Harmonize.
Zawadi ya Harmonize.
Harmonize, piga makofi kwa Harmonize kidogo.
Chakula cha kwanza cha asubuhi Makonde Gang.
Sasa ni masaa 9 yamepita bana toka video hiyo iliposambaa kwenye mitandao ya kijamii ya mchizi huyo akiwa amejifunika uso hataki kuonekana mpaka atakapokutana na Harmonize. Sasa Harmonize mwenyewe ameweza kureact kupitia Insta story ambapo ameposti video ikionyesha amekutana na mchizi huyo, na sehemu ambayo wanaonekana wamekutana ni kama polisi, kwa sababu nilimsikia Harmonize anasema kama afande, kwa maana kwamba labda polisi baadaye walikuja wakamchukua yule mchizi sehemu ambayo alikuwa amelala na wakaondoka naye, na baadaye bana huenda wamempigia Harmonize kwamba kuna mchizi hapa ambaye anakutafuta. Sasa mchizi huyo ukimcheki, design fulani hivi kama ana ndevu nyingi, lakini ukiziangalia vizuri ndevu hizo utaziona ni kama za mchongo, kwa sababu haziko kama zile zingine ambavyo zinakaga, yani nikimaanisha zile original za mtu ambazo anakuwa nazo. Mchizi huyu anaonekana akiwa na begi huku akiwa amevalia koti refu hivi akiwa na fimbo yake, na Harmonize pale ameandika someone tell my woman let's do special BBQ. Ameweka pale emoji za minofu, alafu akaandika maana sio kwa mbuzi wa zawadi alivyonona. Sasa mbuzi huyu anayemzungumzia Harmonize ni yule ambaye ameonekana akiwa na mchizi huku akiwa ameandika zawadi kwa Harmonize, alafu pale chini ameandika Konde Gang. Sasa Harmonize anaonyesha kwamba tayari amemkubali mbuzi huyo na anamhitaji mwanamke wake ili waweze kula mbuzi huyo pamoja. Sasa kwenye maongezi yao nimemsikia Harmonize anamuuliza kwamba wewe unatokea wapi, lakini mchizi alikuwa amedata hivi huku akiwa amempigia magoti Harmonize, ameinama hivi. Harmonize anamuuliza kwa nini hauongei jibu bana. Sasa kuna mchizi ambaye amemsaidia Harmonize kumjibu kwamba anatoka Momba. Sasa hiyo Momba huenda ndio ikawa huko Mtwara, kwa sababu wale washikaji wa mwanzo walitujuza kwamba mchizi ametokea Mtwara, anatembea kwa miguu, yani muda huo alipokuwa amelala hana hata nguvu za kutembea. You understand? Nimekuletea mchongo huu kwa sababu imekuwa trending sana hapa TZ, ukiachana na ule mchongo wa Diamond Platnumz akiwa huko nchini Ivory Coast, baada ya yule mchizi wa pande hizo kutokea kwenye press conference yake akiwa na bendera ya Tanzania na kusema ametembea masaa 6 kumfuata Diamond Platnumz alipo. Sasa huyu wa Harmonize ametembea siku 3 kutokea kule Mtwara Ili kumletea mbuzi tu Harmonize aweze kusherehekea, lakini yeye hajala siku 3 zote hizo, ndio maana alikuwa amelala kabisa, hata nguvu hana. You understand? Mimi naitwa Prince, hii hapa ni Global TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunaenda kama Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia endelea kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Lazima shukrani sana mwanangu. Tuko pamoja. Basi afande, mimi nacho. Bro, umetokea wapi?
Nani?
Tuzungumze basi mzee wangu.
Momba.
Umetoka Momba? Tuongee basi brother. Ndio baba.
Kwa hiyo baada ya kumchukua ikabidi tuwatawanye watu, tukamleta hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.